Kawasaidia nini? Analukaluka. Ndio huyu sasa wanarudi Shafiz Konkoni, wanamchukua nani Okra kama compensation. Hapa mimi ninachojua Bwana Mkude amemfanyia mpango swaiba wake, maana yule ni swaiba wa Mkude. Na Mkude Yanga anasikilizwa, si ndio mtoa siri? Katoa siri upande wa pili kasababisha Simba ifungwe 5. Kwa hiyo anamsikiliza. Kwa hiyo kawapa ushauri, nileteni kamchukueni Okra. Kwa hiyo kampigia chapuo mwenzie waje kuendelea na maisha yao ya ulevi hapo. Lakini hamna kitu pale.
Kwa maneno ndio kusema Young Africans wamepigwa kwenye usajili huu.
Wamefeli. Yule atakuja kuwasaidia kwenye ligi, sio kwenye mechi mbili hizi na Belouizdad na National Al Ahly. Wale wanatakiwa wangeongeza watu Mkolombia huko. Wewe umeona Simba kaenda wapi? Simba wameenda Colombia, wameenda Morocco. Unaenda kuchukua maingizo ambayo yanakuja kuingia direct. Tatizo la dirisha dogo. Sio dirisha la kumchukua mchezaji uje umsikilizie, umchukue aje aingie direct. Yaani dirisha dogo unaangalia mapengo. Yanga alikuwa na tatizo la striker. Okra namba ngapi? Ni striker. Yanga wana mawinga. Aziz Ki mwenyewe ana uwezo wa kutokea pembeni. Max ana uwezo wa kutokea pembeni. Au unaenda kuleta tena winga mwingine wa nini? Kuna jezi Morocco namba apate. Yule Faridi Musa na yule nani wote si miguu ya kushoto. Hivi Faridi Musa na yule Okra Maji kuona ndana nani? Ni miamko miamko tusajili zingine hizo watu wanapigwa tu. Hakuna kitu pale. Sisi watu wa mpira Okra ni sawa sawa, yani ni zaidi ya Faridi Musa, ni zaidi ya Okra. Ni matumizi tu ya nani ya wachezaji, lakini huwezi kumshawishi. Yaani kwamba ndo usajili uliofanywa dirisha dogo kuziba mapengo kwenda kucheza na Belouizdad ambao waliotufunga goli 3-0. Leo Belouizdad anakuja hapa na hujui atajeruhiwa vipi na National Al Ahly. Hujui atakuja na hasira za aina gani hapa. Wewe leo umtegemee Okra Maji. Simba yenyewe alimtegemea kwenye mechi za preliminary. Haya, tulivyoingia makundi alifanya nini? Hamna alichokifanya, hajatusaidia kitu.
Wanasema nyinyi mlishindwa kumtumia.
Tumeshindwaje kumtumia na wakati alitumika na Mgunda? Alitumika vizuri tu, tatizo majeruhi na ulevi. Majeruhi na ulevi basi.
Vipi utambulisho wake ulikushawishi kwa namna yoyote ile the way alivyotambulishwa pale uwanjani?
Utambulisho somehow imeenjoy na imeleta kitu fulani kwenye ligi ya Mapinduzi. Imeleta kitu fulani kwenye yale mashindano, yamechangamsha changamsha tu. Lakini sio ingizo sahihi kwa mahitaji ya Yanga. Yanga wana shida ya namba 9 na namba 6. Yaani hapa namba 6 Aucho ni namba 8, alitakiwa apatikane namba 6 typical. Aje afanye kazi ya kumkabia Aucho ili Aucho afanye kazi ya kuichezesha timu na kuigawa mipira. Hayo maingizo mawili ndio Yanga wana matatizo. Lakini sio namba 11.
Unadhani Simon Msuva dili lake kama ni kweli likakamilika itakuwa ni sahihi?
Simon anaweza akawasaidia kwa sababu Simon kwanza ana experience na kashapita vilabu vikubwa. Mpaka Wydad amepita. Na vile vile Simon namba za mbili zote zile anacheza. Simon mpaka namba 10, namba 9 unaweza ukamtumia kama force number 9 na akakupa kitu Simon Msuva. Na ana uwezo wa kufunga magoli ya mbali. Simon ni mchezaji mzuri, atawasaidia. Mimi nilizani yule ndo angekuwa muhimu zaidi, lakini uwezo wa kumsaini Simon na kumlipa hawawezi. Imeshindikana. Simon anataka kuanzia milioni 30. Na wakichukulia ni mchezaji wa ndani, wanaona kama watamfaidisha. Angekuwa professional sasa wangekuwa washamsajili tayari. Lakini hela anayotaka Simon anahitaji hela ya professional. Na unapomsajili Simon ni sawa sawa treatment zake ni sawa sawa umemsajili mchezaji ambaye ni professional wa nje. Kwa ndio maana treatment zake hawaziwezi Yanga. Na sidhani kama Simon kwa sasa atakubali kurudi tena Tanzania kuja kucheza kwa sasa. Bado anahitaji mpira wa ushindani wa nje. Taifa linamtegemea, hawezi kurudi Yanga.
Hawezi. Tetesi ni za uongo.
Ni za uongo, hawezi. Ingekuwa ni ukweli saizi angekuwa kasha saini na washamtangaza. Watu wa sifa wangekuwa washamtangaza saizi.
Bana, Simba Sports Club usajili wenu na tetesi nyingi sana Colombia, Morocco. Vipi?
Morocco pale tumeng'oa kifaa kimoja kinatoka Desportivo ya Morocco ambaye anaitwa El Bonu. Huyu ni raia wa Chadi, ni namba 6 wa timu ya taifa ya Chadi. Alafu ukienda Colombia tumeenda kumng'oa mtu mmoja anaitwa Mario Malucio Cortex. Umeelewa eh? Huyu ni mwamba. Sawa eh? Naye vile vile anacheza ligi ya Colombia. Umeelewa, championship ya Colombia. Kwa hiyo mimi naona kabisa jinsi gani Simba wameingiza maingizo ya maana. Ukijumlisha huyu sawa, huyu mtoto sawa alotoka JKU, Kijumlisha na Chasambi, mimi naona timu tayari tushapata maingizo manne ambayo yanaenda kutupa kitu. Kwa hiyo tuna maingizo sahihi.
Kulikuwa kuna tetesi Luis Jose Miquissone amekataa kutoka kwa mkopo.
Ni tetesi za watu. Timu ina klabu unapoamua kutoa kwa mkopo, sawa eh? Ni kanuni na sheria zinakubaliana, kwa sababu mnakubaliana. Nategemea ni mkopo wa aina gani. Kama mkopo mshahara unalipa wewe au analipa kiwango chake kile kile cha mshahara, itabidi tu akubali kuliko kukaa benchi. Si bora uende ukacheze uonyeshe ili msimu ujao ufanye nini? Urudi. Mchezaji professional kama Luis Miquissone hawezi kukataa, kwa sababu akiona namba sina. Sababu National Al walimtumia na akaja akamtoa kwa mkopo, alienda Saudi Arabia. Sidhani kama anaweza akakataa. Ni tetesi na propaganda tu za watu.
Tumalize na hili hapa. Pengo la Chama, lakini pia Moses Phiri ambaye anahusishwa pia kuondoka. Kuna pengo lote ambalo litaonekana ndani ya Simba?
Kila mchezaji ana umuhimu wake. Akiondoka Moses Phiri pengo lake litaonekana, si kwa sababu mechi nyingi alikuwa akiingia sababu anaenda kutupa kitu. Umeelewa eh? Pengo lake litaonekana ni kwa sababu, lakini je, linakuja kuzibwa na nani? Wapo watakao kuja kuziba pengo lake. Lakini kwa mtu kama Chama, Chama hawezi kuondoka Simba. Chama bado yupo, ameenda timu ya taifa na walishamalizana na uongozi wa Simba. No doubt everything is gonna be okay with Chama.
Kumbe kila kitu kimeisha.
Kila kitu kimeisha tayari. Na ndio maana kaondoka kwa amani, bado yupo ndani ya Simba Chama Clatous.
Waliokuwa wanasema anakwenda kwao.
Hamna, mimi Chama mpaka mara ya mwisho kabla hajaondoka nishaongea naye. Mimi wachezaji wa Simba wengi ni marafiki zangu, naongea nao. Niliongea naye Chama, asema no doubt tushamaliza kila kitu. Ushamalizana na viongozi, tatizo limeisha. Ile kutoa barua, kutangaza kwa umma, ile ni protocol ya kiuongozi. Uwezo ukampa barua mchezaji ya onyo au ya kumuita kwenye kamati ya maadili bila kutangaza. Lakini swala limeshaisha. Chama yupo ndani ya Simba. Chama amefanya makubwa. Yaani Chama mimi namfananisha na kama mzazi mwenzio ambao ulomuoa afu umezaa naye watoto watano. Yaani kosa dogo tu muache. Je, wale watoto? Kwa Chama ameyafanyia makubwa sana timu ya Simba. Hawezi akaondoka kirahisi rahisi. Chama bado yupo. Ataondoka kwa ridhaa yake, lakini sio kwa masuala madogo madogo. Ana shinikizo kutoka upande wa pili. Upande wa pili wanamtamani sana Chama. Yaani wanatamani kumnunua hawezi. Wameambiwa njooni mezani milioni 720 mkataba uliobaki. Hawezi. Sasa wanatumia figisu figisu ili Simba waachane na Chama wapate kumchukua kirahisi kama kipindi kile walichofanya kwa Mkude. Yaani hao wanawatamani sana wachezaji wa Simba ila uwezo wa kuishi nao hawana. Wachezaji wa Simba wanaishi na tajiri namba 1 East Africa, tajiri namba 1 Tanzania, tajiri namba 1 kwa vijana Afrika, tajiri namba 8 Afrika, tajiri namba 18 duniani. Ndio ana uwezo wa kuwamiliki hao wachezaji. Si unaona?